Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
By the way, nimefurahishwa sana na kitu ambacho nimekutana nacho interview moja, anaulizwa Irene Paul kwamba na ameulizwa kuhusiana na kumpenda Diamond Platnumz, na majibu ambayo ameyajibu ni kwamba kwa hatua ama kwa levels ambazo amefikia sasa hivi Diamond Platnumz, hakuna haja ya kuweza kuuliza hilo swali eti kwamba unampenda Diamond Platnumz au humpendi. Yani anasema yewe umpende usimpende, yani kwa vitu ambavyo anavifanya utampenda tu. Kwa hiyo ifikie hatua ama kwa hatua ambayo ameifikia Diamond Platnumz sasa hivi, hakuna haja ya kuweza kumuuliza mtu hilo swali la kwamba unampenda Diamond Platnumz au unamchukia. Sasa inawezekana majibu ambayo aliyatoa Irene Paul yanaendana na kile ambacho Diamond Platnumz ameamua kutizi kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter ama kile ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na mjengo mwingine mpya wa WCB ambao mwenyewe anasema kwamba umekamilika kwa asilimia karibia zote. Kwa hiyo ni vitu vichache sana ambavyo vimeweza kubakia kuweza kuhamia ama kuanza kufanya shughuli. Ni shughuli gani zitakuwa zinafanyika hapo na ni kipi ambacho ameamua kuweza kukifanya? Je, ni masuala yake ya kimuziki ama ni biashara nyingine? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, join na mimi ili wa kwanza kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Ila asante na big respect kama ulishakwisha kufanya hivyo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa turudi pale kwa Irene Paul, ile kauli yake ambayo ameizungumza, anasema kwa hatua aliyofikia Diamond Platnumz hakuna haja ya kuweza kuuliza kwamba unampenda Diamond Platnumz au humpende, kwa sababu ya level aliyopo na vitu ambavyo anavifanya. Ameendelea kuweza kuprove watu kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa sasa hivi kimuziki na kila kitu na vitu vingi ambavyo ameendelea kuweza kuvifanya ama vitu ambavyo anavifanya kwa sasa hivi. Juma moja hivi lililopita, kwa maana ya wiki moja hivi iliyopita, kupitia kwenye kipindi cha Good Morning ambacho aliweka wazi kwamba kuna hoteli ambayo ameinunua, na hoteli hiyo ambayo ameinunua itakuwa bado haijai upgrade kwa maana ya kuifanyia marekebisho na nini, na akasema kwamba kwa kipindi hiki kutokana na janga la ugonjwa wa corona, basi yuko tayari kuweza kuitoa hoteli hiyo kwa ajili ya kuweza kutumika kama karantini, lakini pia kuweza kutumika kama hospitali. Kwa kifupi kuweza kuhudumia shughuli ambazo zinahusiana na masuala ya corona. Na baada ya hapo janga hili likipita, tunamwomba Mwenyezi Mungu basi atai upgrade, halafu itafunguliwa sasa. Kama ni kufunguliwa, itafunguliwa rasmi na kuanza kuweza kufanya shughuli kama kawaida. Ni wiki moja tu hivi ambayo imepita, aliweka wazi kuhusiana na hilo. Sasa baada ya hiyo wiki kuweza kupita, yani kuna vingi ambavyo vinafanyika ama mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Leo imekuwepo issue ambayo imeenda viral ama issue ambayo imetrend sana na imefanya Diamond Platnumz pia kuweza kuzungumziwa sana ama watu kuweza kumuongelea baada ya yeye kuweza kutweet kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter na kuandika kwamba Wasafi Tower asilimia 80, halafu akaweka emoji fulani hivi ya ghorofa hivi. Sasa hicho ambacho aliweza kukiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kimetafasiriwa ama maana yake halisi ni kwamba CEO huyo wa Wasafi Diamond Platnumz baada ya kuandika ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Twitter ameongelea kuhusiana na jengo kubwa la Wasafi, yani Wasafi Tower, ambalo kwa mujibu wake limefikia kwa asilimia 80, bado asilimia 20 tu liweze kukamilika ama likamilike kwa ujumla, au kwa kifupi Ni hivyo. Na Wasafi FM kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram pia walichukua hiyo tweet na wakaiposti ama wakaitengenezea post ambayo wameiposti kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, na wameuliza hapa kwamba je, unahisi jengo hili litakuwa wapi na litakuwa na vitu gani? Ndivyo ambavyo wameweka hivyo. Sawa, sasa nipitie baadhi ya maoni ambayo watu wameweza kuweza kuyaandika. Nafikiri naweza tukapata majibu hapa kwa majibu ya haraka, lakini majibu kamili nafikiri Diamond Platnumz mwenyewe ndiye ambaye anayo. Zeko_58 anasema kwamba itakuwa ni ya Wasafi Media, halafu Wasafi Football Club, Wasafi Hotel, WCB Wasafi Lebo, Zoom Extra, alafu akamalizia kuandika kwamba na ofisi zake zitakuwa zikipatikana kwenye hiyo Wasafi Tower. Haya, mwingine ameandika hapa, huyu ni Paul, anasema kwamba na yeye asicheze na akili zetu, mwambie amalizia ahadi yake kwanza ya kulipa kodi nyumba za watu 500 ndipo aendelee na shughuli nyingine. Nafikiri zoezi la kuweza kulipa kodi linaendelea ama kuweza kuwasaidia watu ambao aliahidi kwamba atawasaidia linaendelea kama kawaida, na tayari ameshakwisha kuanza. Ndiona videos tokea juzi zimefanyika ama hilo swali limekwisha kwanza kuweza kufanyika. Haya, mwingine ameandika hapa anasema kwamba litakuwa Mbezi Beach Kilimani, alafu akaandika mjengo matata, kwa kifupi imeisha, big up Simba baba lao. Mwingine ameandika kwamba anasema baba anasema kwamba babu kamsaidie kwanza mzee Abdul. Haya, mwingine hapa anaandika kwamba kesi closed sasa, msikie wengine watazungumza nini, msimfananishe Diamond na vitu vingine. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika maoni yake huyo. Na wa mwisho kwa sasa hivi ambaye na msoma maoni yake ama nasoma kile ambacho amekiandika. Ameandika hapa anasema kwamba Diamond okay, sawa, nimemuelewa. Ngoja nisome ya mwisho kwa upendeleo. Mwingine anasema kwamba tuvushe sisi mashabiki wako wapenzi wa burudani nchini, tuka ku appreciate baba lao. Maoni ni mengi, lakini walio wengi wanaonekana kuweza kukubali kile ambacho amekiweka wazi Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo Wasafi Tower ambayo itakuja ama inakamilishwa kwa asilimia 80. Amesema kwamba kila kitu kiko tayari, kwa hiyo asilimia 20 zilizobaki ni kuweza kumalizia. Halafu baada ya hapo tutaambiwa ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika katika hiyo GHOROFA. Lakini same time kumbuke amenunua hoteli, kwa hiyo kuna hoteli hapo hapo, alafu kuna hiyo nyingine ambayo ameintroduce tena, lakini wakati huo huo bado anatoa misaada kwa zile familia 500. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo naweza kusema kwamba vinafanyika ama Diamond Platnumz anavifanya. Kila kukicha kuna taarifa mpya ama kila muda unavyozidi kusogea kuna mambo mengine mapya ambayo yanaendelea kuweza kufanyika. Pongezi na hongera kwa Diamond Platnumz kwa kila hatua ambayo anaendelea kuweza kuipiga. Nafikiri kwa miaka mingine 10 ijayo sidhani kama ataendelea kuweza kufanya muziki kwa sababu ya vitu ambavyo anavifanya. Nafikiri utakuwa ni muda sasa wa kuendelea pengine kusimamia biashara zake ama kuendesha biashara zake sasa, alafu muziki ubakie kuwa sehemu tu ya vile ambavyo anavifanya ama kwa yale ambayo anayafanya. Ila kwa miaka 10 mingine namuona Diamond Platnumz ambaye atakuwa mbali zaidi ya hapo alipo kwa hivi sasa. Sasa hebu tuzungumze hapa, una mtazamo upi au maoni yako ni yapi juu ya vitu vingi ambavyo anavifanya Diamond Platnumz? Nimevimention hapo kwamba kuna hiyo issue ya kutoa misaada ambayo anaifanya sasa hivi, lakini juzi hapa alitangaza kwamba kuna hoteli ambayo ameinunua na atai-upgrade, lakini kama serikali wataweza kuomba kuitumia kama sehemu ya karantini, yuko tayari kuweza kuwapa kwa ajili ya swala hilo. Lakini pia Same time ameleta hiyo issue ya Wasafi Tower. Kipi ni kipi sasa? Au wewe mtazamo wako ni upi juu ya mambo haya yote ambayo anayafanya Diamond Platnumz? Andika maoni yako, then mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika kwa ukaribu zaidi. Bado yapo mengine mengi ambayo yataendelea kufanyika nafikiri, lakini pia bado ziko taarifa nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuweza kukufikia ama nitaendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa Dundee TV. Cha msingi na kikubwa nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kuambia asante na heshima kubwa kama ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe. Feel free, unaweza kunimention na kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram for more comments, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, yani R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni fresh na itakuwa ni mpango mzima. Tukichekiana hapo mjini Instagram pamoja na Twitter, tukapiga story nyingine kibao. Acha nikukumbushe, muombe sana Mungu, lakini tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote, lakini pia endelea kuweza kuchukua tahadhari ya kujikinga na janga hili la ugonjwa wa corona. See you next time.